Inayoendelea kunyesha humu nchini imeendelea kuathiri maelfu ya wananchi na shughuli zao za kila siku. Makao yameharibiwa, biashara zikiathirika zaidi, masomo yakisimama kwingine na usafiri ukitatizika katika maeneo kadhaa humu nchini. Lekishon Laban na mengi zaidi.
Kwa muda wa siku kadhaa sasa, mvua imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kuanzia jijini Nairobi na viunga vyake hadi miji mingine na hata mashinani. Mvua hii inayoendelea kunyesha imetatiza maisha ya maelfu, wakati mafuriko yanaingia vyumbani, mashuleni na kutatiza usafiri katika sehemu mbalimbali. Jijini Nairobi, wakazi wa eneo la Zimmerman wanasema biashara zao zimezama kutokana na mafuriko.
Biashara zetu saa zingine unafuga kwa sababu kama sasa leo unaona nimevalia gumboot, siwezi kuja hapa bila gumboot.
Na mimi hata kitu inanikasirisha kabisa ni ati hata kanjo wanakuja kuchukua pesa huku na pesa hata hakuna.
Baadhi ya familia katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, zinahangaika wakati kwa wiki moja sasa mvua kubwa inaonyesha imewaacha bila makao na watoto wanaoenda shuleni wakitatizika pakubwa.
Wetu hawajalala hapa. Watoto wetu waligojewa huko kwa barabara na jirani mwema, wakati alijua wazazi wameenda kutafuta uga. Wenye mvua ilinyesha akapata maji imejaa kwa barabara, akasimama akaniondolea watoto. Watoto wakalala kwa jirani na hata saizi wako kwa jirani, shule hawajaingia.
Kwa hii mkasa ya maji, wakati wote sisi badala ya kushangilia mvua tunashangilia hofu, kwa sababu lazima itaathiri maeneo zetu. Wakati wote mvua inanyesha inakuja kuathiri manyumba zetu. Kwa sababu
Hali mbaya ya mabomba ya maji taka pia mjini Thika imeshuhudiwa wakati mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo imeharibu bweni la shule ya wasio na uwezo wa kuona ya Thika. Usafiri pia umetatizika pakubwa mjini humo. Hali ndiyo hiyo hiyo maeneo mengi, wakati wakazi wa eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, wamelazimika kuhama makwao kutokana na mafuriko. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema serikali imewataka wanaoishi maeneo ambako mafuriko hushuhudiwa wahamie nyanda za juu.
The areas where that have had flood, you know them, we map them out. The areas of Budalangi, areas of Nyatike, area of Kano, areas of Tana Delta. All those areas have been mapped out by the government, and the government has put measures in place to ensure that where there are projects ongoing to ensure that there's no more flooding, people have been advised to move on to safer grounds so that we do not end up with the situation that we have been able to experience in the past.
Idara ya hali ya anga inasema kwamba mvua zitaendelea kunyesha angalau kwa mwezi mmoja ujao katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Wanatoa ushauri kwa wananchi kutoka maeneo ambako mafuriko hushuhudiwa kila mara kuendelea kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua. Lakini swali kwa serikali ni je, ujumbe unaotolewa kwa idara kama hii husaidia kivipi katika mipango kusaidia maeneo ambayo yanaathirika na mafuriko? Lekishon Laban, TV47, Nairobi.